Wakazi wa Isiolo waliandamana kupinga kutoweka kwa mfanyabiashara mmoja wa mjini humo ambaye hajulikani alipo tangu siku ya Alhamisi iliyopita. Waandamanaji hao walifunga baadhi ya barabara kuu kwa kuweka mawe na kuchoma majani makavu katikati ya barabara, wakitaka mfanyabiashara huyo George Gitonga aachiliwe huru na kurejeshwa nyumbani salama bila kuchelewa. Wakizungumza wakati wa maandamano hayo, wakazi walisema wana wasiwasi mkubwa kuhusu usalama wa George Gitonga, wakieleza kuwa hadi sasa familia yake haijapokea taarifa yoyote rasmi kuhusu aliko au hali yake.
Arudi ambaye amekuwa hapa kibanda. Isiolo fire! Fire! Youth fire! Fire! Tuungane pamoja, kijana arudi na tupate haki hapa Isiolo. Tunasema tuko pamoja. Kijana wetu arudi kabisa. Tafadhali naomba youth tuungane pamoja.
Kwanza Kasongo ni one term. Hakuna vile mafuta itakuwa bei kali Kenya, alafu Tanzania ni bei rahisi, uongo, na inapitia hapa. Kwanza tunasema one term siku zote. Ya pili, kijana wetu amepotea, na huyu kijana mmoja amepotea, tunamtaka within a period of 24 hours. Kama sio hivyo, DCI na county commissioner aende.
Tumekuja leo town, tunasimamisha town kwa sababu we want justice. Tunataka watu wetu waweze kusikizwa na jamii yetu ya Isiolo isikizwe.